Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Radhia Makoroganya, ni afisa TAKUKURU wilaya Newala. Siku ya leo tutazungumzia swala la maadili na tupate kujua kwanza maadili ina maana gani. Maadili ni mwenendo mwema wa mtu. Tukiangalia mwenendo mwema wa mtu tunajumuisha ni taratibu, kanuni na sheria ambazo zimewekwa mtu azifuate katika jamii fulani. Kwa kuzingatia hili, swala la rushwa katika jamii litakuwa limeisha. Kila mtu au kila mmoja akijua wajibu wake, akijua kanuni na taratibu na sheria zinasemaje, hawezi kufanya vitendo vya rushwa. Ila akiwa na mmomonyoko wa maadili kwa kuacha zile taratibu na kanuni ambazo zimewekwa, huyu anaweza akafanya vitendo vya rushwa kwa urahisi. Sasa tuzungumzie, je, kuna uhusiano gani kati ya rushwa na mmomonyoko wa maadili? Kama nilivyosema kwamba kanuni na sheria zikifuatwa, hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea. Kwa kufuata maadili na kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa na jamii ili tufikie malengo fulani, nafikiri hii itatusaidia sana kukomesha vitendo vya rushwa katika jamii. Sasa tukiangalia chanzo cha mmomonyoko wa maadili hapa tunakuta ni tamaa, mtu aridhiki na kile kitu ambacho anakipata. Anasema kuna maisha fulani ambayo mimi inabidi niyaishi, sio haya yangu. Kumbe haya ni maisha yako na inabidi uridhike. Pia kabisa ni mwenendo au mtindo wa maisha ambao unaishi. Mimi nitakuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu hawezi kulingana na mimi mtindo wa maisha. Mfano yule ana maisha ya fulani mazuri ya kiasi fulani, ila mimi nitalazimika nikaige maisha ya mtu mwingine ambayo sio ya kwangu. Kwa hiyo niwaase jamii kwa ujumla turidhike na maisha yetu, kwamba mimi maisha yangu ni haya ya 10,000, nibaki kwenye 10,000. Tofauti na hapo unaweza ukafanya vitendo ambavyo havifai na haviendani na maadili ambayo tunayo. Pia kabisa kuna niseme kwamba kuna swala la mmomonyoko wa maadili katika mapambano dhidi ya rushwa. Hapa tunaangalia athari zake. Kwanza kabisa kuwepo na vitendo vya rushwa. Ukiangalia katika utoaji huduma, mtu aweze akapata huduma stahiki. Si anajua kwamba mimi mpaka nipate hii huduma lazima nitoe kitu fulani. Kwa hiyo unatoa 10,000, 5,000. Hiyo inapelekea kukithiri kwa vitendo vya rushwa. Pia kabisa kuna kuchamili kwa vitendo katika sehemu za utoaji huduma kama nilivyozungumza, unaenda hospitali unaambiwa mimi lazima nitoe, yani lazima kuonana na daktari lazima utoe 10,000. Kumbe sivyo. Huduma kama inastahili kutolewa kisheria na kanuni na taratibu zilizowekwa lazima upatiwe risiti. Mimi napewa risiti hii hapo, umelipia 5,000, nenda kamuone daktari. Nimelipia kitanda 11,000, umetolewa risiti, chukua hii risiti ya 11,000 kwa nini? Umelipia nini? Kitanda. Ya, sasa tuna wajibu wa kuzingatia kanuni na taratibu. Aha, nikipata huduma au nikitarajia kupata huduma yoyote ni lazima nipate risiti. Tunaanzia pale kwenye mapokezi. Lazima ukikata tu nani kile cheti lazima upewe nini? Risiti.
Risiti.
Sasa wewe kama mwananchi ni lazima tuzingatie haya, na hizi ni taratibu na kanuni ambazo zimewekwa kwamba kitu chochote au huduma yoyote inapotolewa lazima upate risiti. Sasa mtu unaenda unatoa 10,000 yako bila sababu za msingi, wakati wewe kupata huduma ni lazima na unastahiki kama mwananchi.
Shukrani sana.
Asante sana.